Wewe dada vipi? Ina maana huoni kama kuna watu wanapita hapa njiani?
Samahani kakaangu.
Samahani nini? Ushanionyesha hivi.
Lakini mimi mbona sijazamiria kukumwagia maji, ni bahati mbaya tu. Na ndio maana nikakuomba samahani.
Uwe makini siku zingine bana.
Umechagua na kututenga hawawezi. Mimi nachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi. Usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi.
Mambo
Poa, kwema.
kwema,
Habari yako dada ambaye unamwaga maji bila kutazama pita njia?
Jamani kakaangu, ndio amekuwa hayo. Ina maana kumbe jana ya kuisha. Si nilikwambia bahati mbaya tu, sikukusudia kukumwagia maji.
Ah, nakutania bana. Vipi? Naona mtaani.
Amna, mimi nipo na rafiki yangu hapa, tupo kwenye mizunguko zunguko, si unajua tena.
Sawa, hata mimi pia niko around, naelekea pale kwa Mangi.
Basi sawa, nimefurahi kukuona tena.
Ah, nimefurahi pia.
Haya.
Wewe? Haya.
Haya, poa.
mnafahamiana naye?
Shoga yangu, ajali hiyo, si nilikwambia jana kuna mkaka alipita nyumbani kamwagia maji.
Ni mzuri.
Umeona alivyokuwa handsome?
Jana kwa kimekulamba.
Umefikiria ndo anapita ukamwagia maji. Jana kilinilamba.
Hey.
Sema mstaarabu tu mkaka watu.
Inaonekana tuange kwa mwingine ushabondana tayari.
Tuondoke basi tuendelee na safari.
Mimi nachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi. Usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki
Wewe tena. Unaonekana unapenda sana kutembea kwa sababu mara nyingi tunakutana mtaani.
Amna, sasa hapo unakosea. Inabidi useme inaonekana tunapenda sana kuzurura kwa sababu hata mwenyewe sijai kukukuta sehemu umekaa hivi ukatulia. Ni muda tunakukuta wima wima barabarani.
Lakini mimi ni mtoto wa kiume, lazima nitembee mtaani kutafuta riziki. Na wewe?
Amna. Ni vile tu napambana kwa ajili ya afya ya mama yangu na namsaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani. Vipi na wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nipo likizo. Lakini baada ya kama mwezi mmoja narudi chuo kuendelea na masomo yangu.
Oh, kumbe wewe sio mwenzetu eh?
Kidogo, msomi kidogo.
Ah, sawa bwana msomi. Sisi tupo tu hapa mtaani. Hivyo yani.
Sawa. Kama kawaida yangu. Kwa Mangi?
Inaonekana Mangi ndo rafiki yako mkubwa sana hapa mtaani.
Yes. Ni rafiki yangu na mara nyingi huwa tunabadilishana sana mawazo. Ndio maana nikikaa nyumbani nikiona sina cha kufanya, naenda kushinda pale.
Basi mimi ningeomba akitoka Mangi mimi ni rafiki yako wa pili. Ukikosa kazi unakuja nyumbani tunapiga story hivyo siku inaisha. Au unaonaje bwana msomi?
Yaani nije kwenu tena alafu unimwagie maji.
Amna bwana, hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa wewe unataka kuniambia kwamba siku Mangi akiwa amefunga utajifungia tu ndani?
Sawa. Kesho basi nitajitahidi.
Basi sawa, mimi nitafurahi kama nikikuona tena.
Bye.
Haya.
hawawezi. Mimi nachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi. Usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi. Niweke moyoni kwako, nsitoke vya nje nisitamani. Naona
Hivi shogangu, wewe unakujaje nyumbani umevaa nguo za kukata mikono?
Sasa unajua mimi mazingira yangu, mimi nishazoea kuvaa nguo yoyote bwana, mimi sichagui.
Umezoea ni kwenu na ina. Sasa mama akija kikukuta umevaa hivi, wewe unioni mimi nikiwa nyumbani ninavyokuwa?
Haya na nyewe kwenu pamezidi sana mashati kama mko madrasa.
Hapo ukija njoo kistaarabu, mambo mengine kwenu. Alafu hizi nywele vipi? Mbona kama zimekosa mbolea?
Kwa hiyo nywele zangu zinamwagiliwa mbolea.
Hamna shoga yangu, nilikuwa nakutania.
Mai unashaanza kunikera.
Basi aishe.
Tuachane na hayo. Na Mbona siku hizi Twizy anakuvutia machoni ni?
Kwa nini unasema hivyo?
Maana yani hiyo stori zako nyingi tu Twizy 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 Twizy.
Amna, haimaanishi kwamba amenivutia. Ni vile tu mkarimu, mwenye busara, ana roho nzuri, smart, eh? Hivyo tu yani, ni rafiki yangu tu.
Haya, wewe jing'ate ng'ate tu. Mimi mwenzako ngoja ajipitishe nipite naye.
Unasemaje?
Asa nini hiyo vipi?
Afu na ina mambo yako mengine unaongea huo unajisikiliza kabla ya kusema.
Umeanza kuona wivu tena. Wewe umesema kama rafiki yako. Basi mimi nitakuwa wifi yako.
Sawa. Yaani Naina hapo tutakorofishana, mimi sitaki. Habari za Twizy naomba uache kabisa. Kilichokuleta hapa ni nini? Yaani hauna hata aibu eti unasema Naina.
Kumbe na kukurukuta, nyie mnapendana, si useme tu. Lakini Twizy ni handsome boy.
Twizy handsome bwana. Hilo tu ndio kwa umelisahau. Wewe unamuonaje kwanza yule kaka?
Sasa mwambie ukweli au unaogopa?
Na habari za Twizy sitaki hata kukusikia ukiziongelea.
Haya shogangu, kwani unapika maharage? Maana nasikia kama harufu ya kuungua hivi.
Yanaungua.
Wewe usikie harufu.
Mimi nachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi. Usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi.
Hivi kaka, ni msichana gani huyo kila siku ambaye unamzungumzia? Anaonekana malaika sana eh?
Ni mzuri sana kiukweli. Anaitwa Mai. Ila kwa sasa hivi bado ni rafiki yangu.
Kwa hiyo ni marafiki tu. Kaka unanidanganya hapa. Maana yani haipiti siku, kuna msichana mzuri huyo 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 tu. Da, itakuwa kuna kitu, mlete basi hata nyumbani nimuone.
Dada bana. Hasa kumtaja nayo shida jamani. Mimi namtaja kwa sababu ni rafiki yangu mpya. Mara nyingi nakutana naye sana mtaani hapa. Na pindi nimuonapo moyo wangu unafarijika sana. Kiukweli nahisi nitakuwa nampenda. Ila najaribu kujipa muda nijihakikishie kwamba hisia nilizonazo ni za kweli au najiongopea.
Basi hizo hisia zitakuwa za kweli, kwa sababu sio kwa kumtaja huko. Maana si kusikia ukitaja mtu mwingine zaidi ya huyo tu.
Haya, endapo kama nitampenda na yeye pia akanielewa, siwezi kukuficha dada yangu, huyo ndio msiri wangu. Kwa hiyo nitahakikisha namleta nyumbani nikutambulishie wifi yako.
We kaka uzingue tu, mimi namna ya kumjua huyo mdada, unajua naam, nimuone nimjue, maana sio kwa kumsifia huko, sijui mzuri sijui nini.
Twende basi ndani.
Twizy karibu.
Asante sana.
Usihofie mama yangu hayupo. Kaenda huko kwenye mambo ya ujasiriamali. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana Mai.
Karibu kula.
Lazima nikusubirie mwenyeji.
Amna bwana.
Naomba nianze na kinywaji.
Sawa. Unajua nini Twizy? Wewe ni mtu mwenye bahati sana. Na unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini Mai?
Kwa sababu yani hapa mtaani kuna watu sina ukaribu nao kiasi hichi. Yaani mpaka inafikia hatua nawakaribisha nyumbani. Wewe una bahati sana.
Inawezekana kweli nikawa na bahati. Lakini pia wewe naye ni mtata.
Kwa nini?
Hivi unakumbuka hivyo nimwagie maji? Unajua nikasirika. Kikawaida hata nisingekuwa rafiki yako kiasi hiki.
Hamna. Ile ilikuwa ajali tu. Ilikuwa ni bahati mbaya. Alafu na leo sijui nikumwagie tena uondoke umeloa hapa.
Nini?
Ehe.
Takubonda. Hey, shauri yako. Haya.
Haya, karibu, jisikie kama uko nyumbani.
Nafurahi sana kuweza kuwa na rafiki kama wewe Mai. Hivi Mai. Hivi Una mpango wa kutafuta mwanaume wa kukuoa au utaendelea kubaki hapa hapa nyumbani?
Unajua nini Twizy? Watu wanasema kuwa mume bora kutoka kwa Bwana. Na mimi unavyoniona hapa ndo naisubiri hiyo bahati yangu, kwa sababu siwezi kukurupukia mwisho wa siku nikakutana na mwanaume ambaye hanifai. Kwa hiyo niko hapa nasubiri hiyo bahati yangu kutoka kwa Bwana. Mimi kama mwanamke nina ndoto na ninatarajia kuolewa pia.
Nasubiri. Haya, wewe endelea kusubiri. Ila mimi na mpango wa kuoa. Hivyo natafuta mwanamke sahihi ambaye atafaa kuwa mama wa watoto wangu.
Upo kwenye harakati? Basi itakuwa jambo zuri.
Ah, sawa. Tuendelee kula.
Amna, usijali.
Haya.
Minachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi. Usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi.
Twizy, unajua unapomzungumzia mwanaume bora, unamzungumzia mwanaume mwenye sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni mstahimilivu katika kila jambo, na sifa ya pili humshauri kila mtu. Halafu sifa ya tatu ambayo ni ya mwisho ni mtanashati, mstaarabu, mwenye mwonekano mzuri kama wewe.
Mai, unamaanisha nini kuyasema hayo yote?
Mi nahisi macho yako yanaongea Twizy, na yananizungumzia kwa mazuri. Kwani sifai kuwa mwanamke bora kwako? Nadhihirisha yote mbele yako, yote kwa sababu nakupenda na nahitaji uwe mwanaume wa maisha yangu. Nimeshindwa kuficha hisia zangu, nikaamua leo tu nije kukwambia ukweli Twizy.
Mai, unadhani ni rahisi sana? Yaani mimi leo niweze kuwa na mwanamke kama wewe? Umesahau kama ulinimwagia maji ukanijibu vibaya. Yaani naanzaje tena kuwa na mahusiano na mtu kama wewe?
Lakini Twizy, hayo mambo yote si yalishapita na tulishaongea tukayamaliza. Na kwa nini unanifanyia hivi lakini? Hem, jaribu kuelewa basi. Hem, tazama mwanamke kama mimi nakufuata na kuambia kwamba nakupenda. Halafu unakuja kuniambia vitu kama hivyo kweli?
Of course. Naongea hivyo kwa sababu ukweli ni kwamba nakupenda sana Mai.
Unanipenda na mimi?
Yes, namaanisha
Twizy, basi acha masiala. Unajua mimi sikutanie. Mimi nimekuja hapa kukuambia ukweli juu ya hisia zangu. Naona kama unanifanyia drama tu.
nakupenda.
Minachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi. Usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi. Niweke moyoni kwako, nsitoke vya nje nisitamani. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema. Nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina.